Ah, Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Naam, naam, Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Vipi huko ndugu yangu, mambo yanasemaje?
Ah, huku tupo tunaendelea. Yes, ila tu ni ndugu zako hao huko ambao unakaa nao.
Wakina nani hao Mwakilembe?
Ah, ndugu zako, kwani una ndugu wengine zaidi ya kina Zelensky?
Ndiyo,
Ndo kidogo wamenisikitisha hasa hasa huyo ndugu yenu wa NATO huyu. Si mnamuita mwenyekiti sijui nani huyu Jens Stoltenberg.
mkurugenzi wa NATO huyo Stoltenberg ni mkurugenzi wa NATO ambaye amekabidhiwa dhamana ya kuwaongoza wenzake, na haimaanishi kwamba yeye ndo mwenye sauti.
Eh. Eh.
Yeye pale kawekwa akateuliwa tu kama walivyoteuliwa viongozi wengine.
Eh. Okay.
Nafasi za kuteuliwa Mwakilembe ni nafasi ambazo lazima kuna mabosi.
Eh.
Ifahamike tu kwamba mfadhili mkubwa wa umoja wa kujihami wa NATO ndugu yangu Mwakilembe ni Marekani, ndio mfadhili mkubwa, hilo halina ubishi na hakuna mtu wa kupinga hilo, na wao wanamtegemea Marekani.
Uh-huh.
Na aliyezuia pia vile vile Zelensky ama Ukraine isijiunge, isiwezekane kujiunga katika umoja wa Ulaya ni Marekani mwenyewe kupitia sababu kabla ya mkutano pia Joe Biden huyu alihojiwa pia akasema kwamba haiwezekani, ni kitu ambacho hakipo, hatuwezi kumkaribisha Myahudi huyu katika umoja wa kujihami wa NATO kwa sababu mpaka pale vita ambavyo vitakapoisha.
Mhm. Eh. Mm.
Alizungumza hivyo, na ndio maana Mwakilembe nakwambia wazi kwamba dunia ina wenyewe, lakini wenyewe hao ndo sisi hapa Mwakilembe, mimi na wewe.
Mhm. Eh.
Sasa ikafika muda pia akajaribu kuwasiliana na Zelensky mwenyewe kabla ya mkutano hujaanza.
Mhm.
Kwa Zelensky alikwisha fahamu mapema, alikwisha jua mapema, yani wiki moja kabla ya mkutano alikwisha jua mapema kwamba itakuwa ni sawa na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kwa yeye kuunganishwa kwa umoja wa kujihami wa NATO.
Eh. Okay.
Tukasikia taarifa mbalimbali ya kwamba hajakidhi vigezo bado ana safari ndefu ya kukamilisha masharti ambayo ameambiwa ayafanye ili yeye aweze kujiunga katika umoja wa NATO.
Eh. Eh.
Kwa Kiswahili Mwakilembe nakwambia usione vinaelea, fahamu tu kwamba vimeundwa.
Mhm.
Usione vinaelea, fahamu tu kwamba vimeundwa. Kwa sababu ni wazi kwamba Marekani wanamtumia Zelensky kama ambavyo tumekuwa tukiongea mimi na wewe kwa kipindi kirefu tukimchambua Zelensky ni mtu wa namna gani, kwa sababu ni moja pia kauli ambayo ameizungumzia mtaalamu kiongozi mkuu wa taifa la Irani, namzungumzia Ayatollah mwenyewe Khamenei.
Eh. Uh-huh. Eh. Eh.
Amesema wazi kwamba, amesema, naomba nikusomee Mwakilembe, amesema Marekani iko tayari kutoa kafara watu wa Ukraine ili kukuza mifuko ya makampuni yake ya kijeshi na viwanda vya silaha nchini Marekani.
Mm. Uh-huh.
Maslahi ya makampuni ya viwanda vya magharibi yamewekwa katika kuendeleza vita nchini Ukraine na si vinginevyo. Kwamba maslahi, yani kwamba hivi vita Mwakilembe wanafurahia wao, makampuni makubwa nchini Ukraine wanafurahia sababu wanapiga hela.
Eh.
Vita hivi vina faida kubwa sana kwa makampuni makubwa nchini Marekani na viwanda ambavyo vinajihusisha na uundaji ama utengenezaji wa silaha nchini Marekani. Ndio maana kipindi Zelensky anataka kukubali makubaliano, kipindi Zelensky alikuwa yuko tayari kusitisha vita, kuongea na Vladimir Putin, walimkataza. Mtu ambaye alitumwa kwenda kumwambia Zelensky acha mara moja, acha mazungumzo kwanza, hakuna haja ya kuzungumza na Vladimir Putin, achana naye kwanza. Mtu wa kwanza kutumwa Mwakilembe alikuwa sio mwingine, alikuwa ni Boris Johnson aka Bojo ama kopo la chooni, kama unakumbuka Mwakilembe.
Mm. Eh.
Kwa hiyo ni wazi kwamba vita hivi vina maslahi makubwa kama tulivyozungumza mapema sana, vina maslahi makubwa sana kwa Marekani, vina maslahi makubwa sana kwa Umoja wa Ulaya, kwa sababu Mwakilembe, pesa ambazo Marekani anatoa, na juzi hapo Mwakilembe, kwa taarifa zilizopo ambao mimi ninazo, ni kwamba Marekani ametoa package mpya ya milioni 800 dola za Kimarekani.
Eh.
Ujerumani ikatoa package mpya ya milioni 700 euro. Ufaransa ikatoa package mpya ya milioni 700 dola za Kimarekani kumsupport ndugu yao huyu Volodymyr Zelensky Myahudi ambaye ameamua kuwatoa wananchi wake kafara. Mwakilembe vivyo hivyo, vivyo hivyo.
Mhm.
Kwa hiyo ukiangalia ni wazi kwamba kumbe wa watu Wananufaika. Ndio maana ukisoma kitabu cha The Art of War, The Art of War, kitabu kile kimezungumza kinaga ubaga ya kwamba hakuna vita ambayo havina faida duniani.
Eh. Eh.
Mgogoro wowote ndugu yangu Mwakilembe, mgogoro wowote duniani unaouona, iwe ni Sudani, iwe ni Kongo, iwe ni wapi, mgogoro wowote una faida kubwa sana kwa mataifa makubwa kama Marekani. Na kwa taarifa ambayo juu mpaka sasa hivi, taifa ambalo linaongoza Mwakilembe kwa uzalishaji wa silaha duniani, nadhani unaifahamu, ni Marekani huyo huyo ndo anayeongoza.
Mm. Eh.
Kwa hizi pesa ambazo wanatoa ni kwamba hizi pesa zinaenda kwenye makampuni ya Marekani, wananunua silaha. Wakati Marekani kuna maduka mengi ya kuuza silaha kama vibanda vya M-Pesa huku Tanzania.
Eh.
Nchini Marekani hapo kuna duka mengi sana ya kuuza silaha kama vibanda vya M-Pesa huku Tanzania, ndio kazi yao. Na Mwakilembe, ndio maana Marekani kila siku ya Mungu watu 5, 6, 7 wamepigwa chuma kila siku ya Mungu.
Eh.
Yaani Marekani watu wanatembea na miguu ya kuku kiunoni, kwa ukizingua tu habari imeisha. Na Mwakilembe unaambiwa watu wa Marekani ndio watu wanaoongoza kuwa na hasira. Hasira, yani kidogo tu amesha paniki, ameshachomoa mguu wa kuku, ameshaua mtu tayari, naye kajilipua au kakimbia. Kwa ndugu yangu Mwakilembe, ni wazi kwamba Marekani wanaichimbia kaburi Ukraine yenyewe, na hatujui ni kwa nini Volodymyr Zelensky bado hajafahamu hili kwamba yani yeye ndo chambo. Vile vita havina faida kwa Ukraine, vina faida kwa Marekani sababu ya kutangaza silaha zao, kufanya matangazo ya silaha zao, kufanya majaribio ya silaha zao, yani majaribio yanafanyikia pale.
Eh.
Na huenda ni kwa miaka mingi sana Mwakilembe, kwa miaka mingi sana huenda Marekani amekuwa akitafuta sehemu gani atafanya majaribio ya silaha zao Mwakilembe. Sasa kauli ya Stoltenberg
Eh.
Mwakilembe ya kwamba kuliko
Eh.
wazungu Mwakilembe wazungukeni, wazungu Mwakilembe wazungukeni.
Ehe.
Kauli ya Stoltenberg nimeisikia, sio kama sijaisikia Mwakilembe, nimeisikia kama wewe ulivyoisikia na tumeona, tumeona.
Eh. Ah, kumbe umeisikia. Ehe.
Unajua ni watu wa kujimwambafai. Unajua Mwakilembe ndio maana alisema Chinua nani, nadhani ni Chinua Achebe kama sikosei, alisema kwamba kwa vile vitabu viwili, ili Chinua Achebe yule itakuwa ni yeye, The Man of the People, na Enemy of the People.
Eh. Mm. Mm. Eh. Eh.
Nadhani sijua ni nani mwingine alikuja na kitabu kinasema kwamba The Beautiful Ones Are Not Yet Born, Mwakilembe, kwamba katika ulimwengu wa sasa Mwakilembe, katika ulimwengu wa sasa Mwakilembe, tuna uhaba mkubwa sana wa viongozi.
Eh. Eh. Eh.
Uhaba mkubwa sana wa viongozi. Yaani kwa bahati mbaya sana, kwa bahati mbaya sana Mwakilembe, mimi na wewe tumeshuhudia, tumezaliwa katika dunia ambayo kuna uhaba mkubwa sana wa viongozi duniani.
Mhm.
Sio tu yaani duniani kote, uje Afrika nzima, njoo Tanzania, nenda wapi, tuna viongozi ambao wengi ni washereheshaji.
Mm.
Viongozi ambao wengi ni waburudishaji, ni ma MC, yaani ni washereheshaji. Mwakilembe, unajua viongozi wengi hawaropoki ovyo.
Ehe.
Kiongozi makini hawezi ropoka ropoka ovyo. Sio, unanielewa?
Ndio.
Ukiona sasa viongozi wa siku hizi ambao tunao wanaropoka ropoka ovyo, yaani kaongea huku kaongea kule, yaani wanaropoka ropoka ovyo. Sasa mtu ambaye anaropoka ropoka ovyo hana muda wa kufikiria vizuri, ni mvivu wa kufikiria vizuri.
Mm. Mm.
Ndio maana viongozi wengi ni waropokaji. Sasa ropoka basi vitu ambavyo vinaeleweka.
Eh.
Stoltenberg ambaye ni mkurugenzi mkuu wa umoja wa manyangunyangu, tunamzungumzia Stoltenberg ambao ni NATO, sawa?
Mhm. Eh. Eh.
Umoja ambao ulianzishwa 949 kuweka kumbukumbu sawa, kwa lengo kubwa la kumdhibiti Vladimir Putin, kuidhibiti Urusi hiyo hiyo ya leo.
Eh.
Kwa lengo kubwa 949 Urusi ilikuwa inaongozwa na Joseph Stalin Nyaka, ndio alikuwa anakaribia karibia kumaliza muda wake Joseph Stalin.
Eh.
Lakini Mwakilembe amesema kwamba kushindwa vita Ukraine ni bora vita vya nini?
Vya nyuklia.
Vita vya nyuklia, bora vita vya nyuklia. Sasa hii nyuklia Mwakilembe unaifahamu vizuri?
Eh. Hey, Stoltenberg yeye anaijua kweli nyuklia?
Kwanza amezaliwa lini? Alikuwepo?
Hapana, sidhani.
Alikuwepo kama Stoltenberg kazaliwa 945 yule.
Hapana, hapana. Hata kama angekuwa amezaliwa mwaka huo, si alikuwa ni mchanga, alikuwa anajua nini kinachoendelea?
Hajui kinachoendelea. Sasa wamevurugu.
Hajui.
Unajua na vyombo vyao vya habari, lengo kubwa wale ni washereheshaji Mwakilembe.
Aha.
Na mshereheshaji hawezi kuletea matunda mazuri.
Ndio.
Atakusherehesha tu pale ulipo na wewe utatekateka. Baada ya hapo mambo mengine utajua mwenyewe.
Eh.
Utajua mwenyewe. Mwakilembe, katika historia ya dunia mabomu hatari zaidi yamewahi kutumika mara mbili tu, sehemu mbili tu katika historia ya dunia, ambayo Nagasaki na Hiroshima, ambako ni atomic bombs, moja ya mabomu ambayo ni hatari zaidi ya kuwahi kuyashuhudia duniani.
Mhm. Eh.
Yaliua watu wengi kwa muda mfupi, watu wengi kwa muda mfupi, na waliathiri kwa jumla.
Ehe.
Ni kwamba Japan iliathirika na dunia iliathirika.
Yeah.
Mwakilembe, moja ya sababu kubwa iliyomfanya Marekani atumia yale mabomu sio kwamba kupunguza nguvu ama sio kwamba kusitisha vita, ilikuwa sababu kubwa mojawapo ni kufanya majaribio kama ambavyo wanafanya majaribio leo nchini Ukraine. Ndio sababu kubwa mojawapo, kufanya majaribio ya silaha zao.
Mm. Mm.
Imekuwa ni kawaida Mwakilembe, Marekani anafanya majaribio kila siku ya Mungu ya nyuklia katika visiwa vya Bikini Atoll huko, si visiwa gani, wanafanya majaribio kila siku ya nyuklia, kila siku wanafanya majaribio. Lakini sasa Mwakilembe, ni wazi kwamba hawakuwahi kufanya majaribio kwa binadamu.
Ah.
Ndio majaribio ya kwanza ya silaha angamizi hatari zaidi duniani yalifanyika Nagasaki na Hiroshima huko Japani mwaka 1945.
Mm.
Lengo kubwa ni dunia imtambue Marekani,
Ehe.
mumtambue
Eh.
yani mumuelewe vizuri sana. Ndio lengo kubwa la kufanya vile, dunia imtambue Marekani kama taifa kubwa, kwa sababu kabla hapo hakuna ambaye alikuwa anaitambua Marekani vizuri.
Mhm.
Tumeelewa?
Eh,
Sasa Mwakilembe, Stoltenberg anasema kwamba yeye ni kweli, lakini ni kweli Mwakilembe, ni kweli.
ehe.
Ni kweli. Ila sasa najiuliza kwamba wanasema kuliko Ukraine ishindwe vita, kwani imeshinda?
Labda wao wanaona imeshinda.
Wanasema kuliko Ukraine ishinde vita, bora vita vya nyuklia.
Eh.
Anafahamu vita vya nyuklia ndani ya dakika 20 peke yake hakuna Ulaya.
Eh. Ehe.
Hakuna Ulaya. Na juzi Putin alikuwa na testi mitambo ya nyuklia, anawasha, anazima. Anawasha juzi hapa.
Eh, alafu ni ile Saturn 2 nafikiri. Saturn 1.
Yeye alikuwa anaiwasha.
Eh.
Yaani ngoma, yaani juzi hapa mitambo inawashwa, inazima, inawashwa.
Eh.
Baadhi ya bloggers wa Urusi wamesema karibia siku nzima ngoma zinawashwa afu zinazimwa, zinawashwa, zinaunguruma siku nzima. Stoltenberg anafahamu anachokizungumza au amechanganyikiwa Mwakilembe?
Na ndio hiyo nitaka kukuambia, Putin mwenyewe wataalamu wanasema hiyo Saturn 2 spidi yake kwenda mpaka Uingereza ni sekunde 14 tu. Alafu
Sekunde 14 kutoka Urusi kwenda
kwenda Uingereza. Yaani Saturn 2 hiyo.
hiyo ni Satan 2.
Haya wazaa kwenda Marekani nafikiri ni dakika 14.
Kwa sababu hayo masatani hayo masatani yako matatu hayo.
Eh. Eh. Eh.
Umeona?
Eh.
Afu ule mzigo mwingine ule wa Sarmat nadhani ni kizazi hicho hicho.
Eh.
Sawa.
Eh.
Mwakilembe, ipo moja inakimbia kilomita 8,000
Kwa saa.
kwa saa. Ipo moja inakimbia kilomita 15,000 kwa saa moja Mwakilembe.
Eh. Eh. Eh.
Kwa saa moja. Sawa. Maana ni kwamba ile ngoma inapiga mpaka kwenye ncha.
Mhm. Yeah.
Kwenye ncha ya dunia inapiga.
Eh.
Sawa. Alafu uwezo wake dakika 10 20 Ulaya nzima haipo.
Yeah. Ndio.
Ulaya si ndogo, 10 20 Ulaya nzima haipo.
Eh. Eh.
Sawa. Alafu yale madogo madogo yayo naambiwa ikipigwa Tanzania hapa dakika 15 wote hatupo.
Eh.
Tanzania nzima wote hatupo. Dakika 15.
Eh. Mhm.
Afrika inatumia karibia masaa mawili tu, habari imeisha, Afrika nzima yote haipo.
Eh.
Umeelewa? Sasa Mwakilembe anasema Stoltenberg amesema kuliko kushindwa vita vya Urusi na Ukraine, bora vita vya nyuklia.
Eh.
Anavifahamu na je, nyuklia anayo yeye?
Ndo hapo sasa, hiyo ndo shida kubwa hiyo. NATO NATO eh.
Nyuklia anayo. Sababu taifa linaloongoza duniani ni Urusi.
Eh.
Wa pili ni Marekani.
Eh.
Baada ya hapo nadhani wanafuata baadhi ya vinchi vidogo vidogo Ulaya hapo, lakini wavipo wapo kwenye 100, 200, 300, Urusi kwenye 6,000.
Eh.
Sasa unashindana na mtu ambaye ana mabomu ya nyuklia 6,000.
Eh.
Nazungumzia 6,000 Mwakilembe, sio 600, 6,000.
Na bado ana mifumo ya ulinzi.
Yaani hesabu moja mpaka 6,000.
Ehe.
Ndo mtu anamiliki hiyo. Sawa?
Yeah.
Haya. Achana na hayo ya nyuklia. Urusi ndio Mwakilembe ana hiyo new generation.
Eh.
Sema nao mtaa wa pili kwa kina Halima Nchokonoa.
Mhm. Mm.
Anayo hiyo nayo Urusi. Sawa Mwakilembe?
Ehe.
Hizo ndo hayo masatani hayo.
Ah.
1 2 Masalamati hayo anayo ya kutosha. Sasa tunasema Stoltenberg alipokuwa anaongea vile, aliongea kama mshereheshaji, kama MC ama kama mropokaji, au alikuwa amechanganywa na kuchanganyikiwa?
Kwa kweli yule ni mropokaji yule.
Mimi nisije nikawakwaza watu.
Sawa sawa.
Mwakilembe, mimi nisije nikawakwaza watu. Naomba niishie hapo ndugu yangu.
Sawa.
Wasalimie vijana wa Msoga. Umeshama au upo Msoga? Samahani bwana, samahani.
Mi niko Mtwara bwana.
Uko Mtwara. Mwakilembe, ya Mungu ni mengi ndugu yangu.
Sawa.
Ya kuku yake manyoya. Ya Urusi na Ukraine basi ni makombora na mabomu.
Mimi nakushukuru bwana.
Asante ndugu yangu.
Haya.
Haya.